Asante sana, tunakushukuru kwa sababu ya hakikisho la salama yetu ambayo umetupatia kupitia jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo maana yake ni Yehoshua, Mesia, mkombozi, yeye akomboae, Savior of the world, mkombozi wa ulimwengu. Na ndani ya jina hilo hakika tumekuwa salama. Ndani ya jina hilo hakika tumefanywa upya. Mwenendo wetu si kama zamani, hatuenendi tena kama wengine wanavyoenenda. Tayari tumebadilishwa na nguvu ya jina lako. Jina lako pekee ndilo tunalolihitaji, ndilo linalotuongoza, ndilo linalotufanikisha katika mengi ya mambo ambayo tunayatazamia kwa akili za kibinadamu na hata yale mambo ya rohoni. Msaada wetu umetoka kwako, hakikisho letu limetoka kwako. Hakika imo nguvu ndani ya jina la Yesu, hakika imo nguvu ndani ya jina lako. Na sisi kama watoto wako leo tumeijua siri, leo tumegundua mahali ambapo ni chanzo cha furaha yetu, mahali ambapo ni chanzo cha hakikisho la mwito wetu mwema. Tunapokuwa ndani yako Yesu, tunapata hakikisho la mwito wetu mwema. Uinuliwe Mfalme, upewe sifa. Na kuanzia sasa sisi macho yetu yanakutazama wewe. Kuanzia sasa mtazamo wetu ni kwako. Hatutatazamia akili zetu, hatutaangalia yale tuliyoyatenda kwa nguvu zetu. Our focus is you. Our focus is you. Dira yetu ni wewe. Shabaha yetu ni wewe. Wewe uliyetupatia imani ndiye utayetupa nguvu ya kusimama katika imani hii, katika utukufu wako. Asante Baba, kwa sababu hata katika jioni ya leo tunaamini unakwenda kutubariki maisha yetu, unakwenda kutujaza, unakwenda kutupa sababu nyingine ya kusogea, ya kuingia kwenye vilindi vya utukufu wako. Na mara zote Bwana tumekuita, umetuitikia na umefanya. Hata jioni ya leo tunao ujasiri kwa dhati ya mioyo yetu kwamba tukikuita unashuka na unatenda. Na tunaamini hata sasa unakwenda kutenda, unakwenda kutenda, unafanya jambo jipya kwenye maisha ya kila muamini. Unabadilisha mtazamo, mwenendo wa fikra, muono wa ndani, fikra akilini, mtazamo kwenye fahamu na uamuzi wa kutenda yale ambayo yamepitishwa na mafikirio kama toleo. Asante Bwana kwa sababu upo katikati yetu. Uwepo wako usitupungukie, usituache tuanguke, tusiangukie mabaya wala tusishawishiwe kwenye uharibifu. Nguvu ya kusimama, nguvu ya kusonga mbele izidi kutufunika kila wakati. Tuongozwe na Bwana, tuongozwe na jina lako, tuongozwe na wewe na sio kitu kingine chochote, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu tunakuona waziwazi ukiwa mahali hapa ukifanya kitu kipya katika maisha yetu. Tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Mfalme. Hebu anza kumshukuru Bwana kwa ajili ya siku hii. Anza kumshukuru kwa matendo yake makuu. Anza kumshukuru kwa yale aliyotenda kwenye maisha yako. Kabla hujaanza kuimba, kabla hujamuimbia, kabla hujalisikiliza neno lake, hebu tengeneza mazingira ya kumshukuru Bwana. Andaa mazingira ya kukaribisha uwepo wake. Ibada siku zote tunasema inaanzia ndani, ni ndani kwako, kwenye vyumba vya moyo wako. Unapomruhusu mfalme wa falme, unapomruhusu Bwana wa mabwana a take over, aendelee, ashike hatamu. Unapomruhusu, ina maana unasimamisha ile hatima yako, unasimamisha vipaumbele vyako, unasema Bwana take over, shika hatamu ya maisha yangu. Hiyo ni ibada inayofaa, na hakika tutamuona Bwana uso kwa uso mahali hapa katika utukufu wake. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, bariki hata watoto wako walioko mahali hapa, wale ambao umewawezesha kufika nyumbani mwako siku ya leo. Usiwaache yatima, usiwaache wapweke, umguse na kumponya kila aliyeingia humu ndani, maadamu amechukua hatua ya kutoka kazini alipokuwepo.
Ya kutoka nyumbani, ya kutoka kwenye majukumu haya na yale, akanyoosha moja kwa moja kuja nyumbani mwako. Baba, usimsahau, naye pia umkumbuke. Kumbuka sadaka yake, sadaka ya muda wake. Kumbuka sadaka aliyojitoa kwa kuruhusu moyo wake uongozwe na wewe. Lakini pia kumbuka yale yaliyo maswali kwake, mrejeshe majibu katika jina la Yesu. Na hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, nao pia Bwana ukawaguse, kila mmoja akakutane na nguvu itendayo kazi, kila mmoja akakutane na nguvu ya sababisho la sisi kusonga mbele katika utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu uko mahali hapa na sisi tuko mbele zako Baba mtenda miujiza. Tunakukaribisha tukiamini kwamba uko mahali hapa, ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Yuko hapa, Bwana akubariki sana. Na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao online, na wakaribisha wote katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia, tumepata neema na uwezesho wa kuwa nyumbani mwake saa na wakati kama huu. Haujakosea kutune in Mahanaim Church of Tanzania YouTube channel na kuweza kuconnect na sisi hapa. Popote ulipo, uwepo wa Mungu utakufikia, kwa sababu Mungu hazuiwi na mtambo ama mionzi ya hali ya hewa, bali anapelekwa na nguvu ya kubaliko na lile fungamano la dhati kutoka ndani kwamba wewe ni mtoto wake. Ukikubali hivyo, ukikiri hivyo, hakika unakuwa wa kwake. Na hata wale ambao tuko hapa, jiandae kupokea yale yatokayo kwa Bwana mwenyewe, Mungu wetu mtenda miujiza katika utukufu wake. Kama unaamini sema haleluya. Basi twende katika neno la Mungu jioni hii ya leo. Tutafungua kitabu cha Danieli sura ya kwanza na mstari wa kwanza, tutasoma mpaka mstari wa 7. Kisha tutaenda Timotheo wa pili sura ya pili na mstari ule mmoja wa pili. Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza, nitasoma katika jina la Yesu. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakim mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakim mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mstari wa 3, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishael na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina. Alimuita Danieli Belteshaza, na Hanania akamuita Shadraka, na Mishaeli akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego. Haraka twende Timotheo wa pili sura ya pili, ili tukimaliza tuanze sasa ku expound kwenye hizi verses na scriptures kutoka kwenye level moja twende stage nyingine, na Mungu atubariki. Amen. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari ule wa pili. Ni mstari mmoja tu. Mstari huu Paulo anachokifanya kwa mwanaye Timotheo ni kama hiki ambacho tumekisoma kwenye Danieli, ambayo ilikuwa ni matayarisho na maandalizi ya kujenga ufalme na milki Ndani ya fikra za mwanadamu, ndani ya fikra za mtu ambaye hakuwa hivyo kabla. Sasa unamletea msingi mpya, na cha kwanza unacho attack ni mindset yake, kwa kumjaza fikra mpya, elimu mpya, maarifa mapya na mazingira mapya, ili aishibe hiyo doctrine, hilo fundisho, na limbadilishe mwenendo wake kikamilifu. Kwa hiyo Paulo mtume Paulo anafanya kwa mwanaye wa kiroho Timotheo, anafanya vivyo hivyo katika njia inayopasa. Anamuagiza maneno haya, ndipo tutakaposoma mstari wa pili. Anasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mimi Paulo, yale uliyoyasikia kwangu, injili niliyokuhubiria wewe Timotheo mwanangu wa kiroho, mafunzo niliyokupatia kwa muda wote ambao umekuwa chini yangu kwa maangalizi, basi yale yote, mambo yote uliyoyasikia kwangu, tena mengine ni mengi ni mbele ya mashahidi, mbele ya kusanyiko, mwenendo niliyokuonyesha, mwenendo wa kimungu, maisha matakatifu, maisha ya kusimama katika Bwana kama mfano wa wokovu kwa vitendo. Anamwambia yale yote niliyoyafanya mbele yako na mbele ya mashahidi, yani kusanyiko, hayo uwakabidhi, yani uwaambukize watu waaminifu, watu ambao wako tayari kusimama kwa kazi ya Bwana, watu ambao wamekubali kuforsake, kuachana na vipaumbele vyao. Hayo mambo uwakabidhi watu hao, kwa sababu mtu anayefika level ya kuacha utu wake wa asili, ya kuacha elimu na uzoefu alionao, anachagua kumuishia Mungu, huyo mtu ni mwaminifu. Hebu na wewe jioni ya leo chagua kuwa mwaminifu katika jina la Yesu. Uaminifu sio title ya kupewa mtu yeyote. Uaminifu anapewa mtu ambaye amekidhi vigezo, kwa sababu hapa duniani tunapoishi kuna mfumo wa uendeshaji, kuna mfumo wa namna ulimwengu unavyokwenda, na kuna vigezo na kanuni, yani principles za namna ya kuoperate mwenendo wa maisha ya binadamu hapa duniani. Ndio maana Paulo anamwambia mwanaye Timotheo kwamba uwakabidhi watu waaminifu, tengeneza hilo squad ya watu ambao watakuwa ni askari katika nyumba ya Bwana. Hao wafundishe na wenyewe ili wakasimame nao waweze kuwafundisha na wengine, kusambaza mbegu ya Injili ya Yesu Kristo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kama ambavyo kutoka Uyahudi ikaenda Samaria na hata mwisho wa nchi, kama ambavyo mimi na wewe tumefikiwa na Injili. Yote hii ilikuwa ni response kutoka kwenye huu wito ambao Timotheo alipewa na baba yake wa kiroho Paulo mtume, akimwambia wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Kwa dakika chache sana jioni ya leo tutakwenda kujifunza somo linalosema namna ulimwengu huu unapofanya kazi, namna ulimwengu unavyofanya kazi, how the world works, namna ama jinsi ulimwengu unavyofanya kazi ama unavyoenda, mambo yanavyokwenda katika ulimwengu huu, namna ulimwengu unavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye dunia ambayo haukuomba uwepo. Hakuna kwenye historia ama record yeyote iliyowahi kutokea ama iliyopo ambayo mwanadamu alienda kuomba Aje azaliwe mahali fulani. Kila kitu kimetokea katika level ya divinity, yani kiungu. Imekuwa ni the grace, neema ilifunuliwa juu yetu tukaweza kuwepo, kuzaliwa na kuishi mahali hapa. Neema hiyo hiyo imetufundisha jinsi nzuri ya kuenenda, kupiga hatua moja mpaka nyingine katika imani na wokovu. Neema hiyo hiyo imetusaidia kuwa na mfumo mzuri wa kufikiri na kuweka vipaumbele juu ya mambo yanayofaa katika safari hii ya imani, ili maisha yetu yawekewe usalama wa kiroho, wa kimwili, ili tuenende na makao yetu mahali hapa yasiwe hayana maana. Kuwepo kwetu hapa duniani lipo kusudi ambalo limefunganisha. Kuna fungamano la kiungu kati ya mimi na wewe mbele za macho ya Mungu wetu, ambapo kila mmoja wetu kuna kusudi la Mungu anapaswa kulitimiza mahali hapa. Ndio maana anayetambua nafasi yake, anayetambua thamani ya uhai, mtu yote mwenye akili timamu ambaye anaketi kufanya mafikirio akatambua thamani ya uhai alionao, kuanzia hapo mtu huyo fikra zake huwa zinabadilika, kwa sababu anakumbushwa juu ya kusudi ambalo Bwana amefungamanisha kwenye maisha ya huyo ndugu. Anakumbushwa juu ya umuhimu wake kuwepo hapa duniani. Anakumbushwa juu ya umuhimu wa yeye mwanadamu kutimiza wajibu wake sawasawa kama namna ya kudhihirisha makazi ya Mungu duniani. Kwa sababu sisi ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sisi tumebeba taswira, tumebeba muonekano, tumebeba sura ya Mungu mwenyewe. Sisi wanadamu, sisi watoto wake tulio katika imani, tunaotenda mambo mema, tumebeba taswira, makao, tumebeba uthibitisho wa wazi mbele ya mashahidi kwamba Mungu yupo na anatenda kazi. Ndio maana kama mtoto wake hupaswi hata siku moja ukajidharau kuona kwamba labda mimi nimepungukiwa kitu fulani. No. Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kupendeza kwa ajili ya mapenzi yake kutimia. Sema amen. Mwambie Bwana Yesu Kristo, mapenzi yako yatimie kwangu hapa nilipo kama huko ulipo. Mara nyingi tumesema hiyo sala, tumesema matamko hayo kwamba mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatimie. Tumeeleza hivyo mara nyingi, na hiyo imekuwa ni mwitikio wa baada ya kufikiria, kupambanua, kufafanua na kuelewa ule umaana wa sisi kuwa hapa, ule umaana, aha, kumbe mimi niko hapa, kuna chanzo kinachonilisha. Yaani sijilishi kwa bidii yangu, kuna chanzo kinachonilisha hii pumzi. Hii pumzi sio asili kama wanasayansi na wataalamu wanavyotuambia. Hii pumzi ina mwenyewe. Sasa ukitambua unasema kumbe nina asili inayonilisha. Sasa ndipo unamwambia emu, mapenzi yako yatimizwe. Sababu kama ndio wewe unayenilisha, ina maana salama yangu ni kukaa mikononi mwako. Sema haleluya. Ili mwanadamu huyu aweze kusurvive kwenye ulimwengu huu alioletewa bila kuomba. Hakuomba ulimwengu huu uletwe mbele ya macho yake. Hakumuomba Mungu kwamba nipeleke nikazaliwe mahali fulani. Ni coincidence, imetokea ikawa hivyo. Sasa kuna namna ambayo ni kama ufunguo wa kufanya mazingira yaitikie uwepo wako. Cha kwanza ni lugha, language. Lugha. Lugha imewekwa kama msingi wa kuwezesha mawasiliano na huduma toka upande mmoja kwenda upande mwingine. Tunatumia neno watu kwa sababu watu wana lugha yao wanayotumia.
Viumbe wengine hutumia ishara ama milio fulani. Wanaposikia mlio fulani wanaelewa ina maana hii. Sasa sisi tumepewa neema ya access ya lugha. Lugha unayoitumia ni cha kwanza ikufae wewe unayetumia katika mambo mbalimbali ya kiuendeshaji katika dunia hii, katika ulimwengu, mambo ya kiuendeshaji yanayokuhusu wewe. Lakini pia lugha umepewa wewe mwanadamu ili uwasiliane na Mungu wako ukiwa na uelewa sadiki na thabiti mbele zake. Ili kuweza kuwasiliana ni lazima kuwe na nyenzo hii ya lugha, yatamkwe maneno hayo, maneno yatafsirike kwenye fikra na fahamu za mwanadamu mwingine, alafu aelewe anapaswa afanye nini. Lakini pia lugha hiyo hiyo umwelekee Mungu wako na umpe sifa, uwasiliane naye, usemezane naye, mkumbushane juu ya wema aliyoutenda. Lugha hiyo umewekewa ili kuwe na connection. Sema connection, yaani muunganiko kati ya mwanadamu na Mungu katika mwili na katika roho. Katika mgawanyo wa hizo lugha hapo kuna aina za lugha, kuna aina za lugha ambazo hutumika ama mwanadamu anahitaji kuzitumia ili kukamilisha ule utu wake. Lugha ya kwanza ni hii niliyoisema, lugha ya kibinadamu, yani kiuelewa, hii ya kawaida ya mawasiliano. Tuna exchange words, tunabadilishana maneno kama hivi nilivyosimama mbele yako, ninazungumza na wewe unanisikia, unanielewa, kwa sababu lugha hii unaisikia na kuielewa. Na kama ningekuwa natumia lugha ambayo hauisikii na kuielewa, ungepambana sana kutafuta kuelewa nina maana gani, na pengine ungeachana na haya mafundisho, ungesema sielewi anachokifundisha. Lakini sasa iko lugha ya pili ambayo inakwenda katika engo ya kiungu, yaani masuala ya kiroho. Kuna lugha ya rohoni katika ulimwengu wa roho. Lugha hiyo ni ya kiungu, ni lugha inayozungumzwa kwa matamshi ya kimungu peke yake. Ni lugha ambayo imevuka mtazamo na fikra za kibinadamu. Ni lugha ambayo huyaelezea mambo yasiyoelezeka kwa lugha ile ya kwanza ambayo ni ya asili, kwa maana ya kimwili. Lugha hii ya ulimwengu wa roho inaendesha ulimwengu wa roho, lakini pia inasababisha matokeo chanya kujidhihirisha ama kudhihirika katika ulimwengu wa asili, yani mwili tulionao. Sasa wengi wanajiuliza hiyo lugha inaitwaje? Imepewa jina zuri, lugha ya kiroho ama lugha ya roho. Lugha hii haitumiki kwa asili, haizungumzwi kwa akili hizi za kawaida, kwa sababu ni pale kwenye uwezo wa kupambanua mambo ya rohoni, kutafasiri mambo ya kimungu. Ni level kubwa ya divinity, ni level ya kiungu ya kupambanua, kutafasiri mambo ukayaleta yakawa halisi katika ulimwengu huu wa kawaida. Lugha hiyo ni ya kimungu. Sasa udhihirisho wa ile lugha ndio hii tunaisikiaga ya Roho Mtakatifu, watu wananena, lakini si kwamba ukinena umesema lugha ya mbinguni kwanza. Una tafakari ya kimbingu, alafu yale mambo uelewa unakusafirisha katika kupambanua. Ile meditation inazaa matamko ambayo kila mmoja ana namna yake ya kuyasema, ana namna yake ya kuyanena, na yule anayemnenea ambaye ni Mungu Baba huyaelewa yote. Ndio maana haupaswi kuigiza lugha hii kumsikia mwingine, kwa sababu kuna namna, kila mmoja kuna namna ambavyo Mungu anazungumza naye. Kwa hiyo lugha imekuwa access ya kwanza, ufunguo wa kufanya makazi ya mwanadamu hapa duniani yaeleweke. Ndio maana tunaona katika kitabu hicho cha Danieli sasa kwamba wakachaguliwa vijana hawa, tena sifa zao zinasemwa vizuri kwenye ule mstari wa 4, vijana wasio na mawaa, vijana ambao hawajawa tainted, hawajakutana, hawajayumbishwa katika malezi, waliolelewa vizuri, wakakaa chini ya fundisho na wakakua wakawa zao la lile fundisho, ndio wasio na mawaa. Vijana ambao wamejipambanua, hawajitafutii faida zao, wameketi mahali pasiri pa Mungu wakisubiri wakati wa Bwana uwatokee ili waweze kusafirishwa kwenda hatua nyingine. Sema amen. Sifa ya pili anasema wazuri wa uso. Ya kwanza ilikuwa ni vijana wasio na mawaa. Ya pili wazuri wa uso, yaani muonekano, appearance. Mtu akikutazama unavyoonekana anashawishika kusema huyu mtu ni mtu anayejielewa. Yaani sura yako ijipambanue, appearance, unaonekana kwa jinsi ulivyo, ndio maana yake muonekano. Lakini sifa ya tatu waliokuwa wanaitafuta hawa, wanasema wawe wajuzi wa hekima, yaani maana yake waweze kupambanua mambo ya kiroho, ndio maana yake wajuzi wa hekima. Sema amen. Kama ambavyo nimetoka kueleza hapo nyuma kwamba ipo lugha ya kimungu, ni lugha ya zaidi ya kawaida. Hii ni lugha ambayo wengine huiona kama ni upuuzi, lakini kwa anayeitumia inamdhihirishia, inafungua mageti na malango na madirisha ya hekima ya kimungu kujaa juu ya mtu huyo, akaonekana huyo mtu amejaa Mungu. Hebu sema, Mungu Baba, nipatie lugha yako ili tuwasiliane mimi na wewe. Mshukuru Bwana, haleluya. Lugha hiyo ni muhimu, ndio itakufikisha kuitwa mjuzi wa hekima. Mjuzi wa hekima, yani ana uwezo wa kusikia, kuona vitu, akavipambanua, akaelewa, na kwa jambo lile lililotokea akapata sababu, akapata suluhu, solution, akaja na majawabu kwamba kwa ishu hii inatubidi tuwe namna hii. Yote haya yanafanyika kuitikia mfumo wa namna ulimwengu unavyoendeshwa. Anafanyiwa mazingira haya mwanadamu kuwekwa sawa ili aweze kuishi, mazingira yake yampokee, pawe habitable, mahali pa ulimwengu hapakaliki kama vitu hivi havijakaa sawa. Kwa hiyo mchakato wote huu ni ili mwanadamu aunganike na mahali alipowekwa aweze kuenenda vizuri. Angalia sifa ya tatu, werevu. Watu waelewa kwa sababu ya maarifa yao. Waerevu kwa sababu ya maarifa yao. Walioshiba mafundisho, walioshiba neno, walioshiba maagizo, wamekaa kwenye msingi wa mafundisho ya kiungu, werevu kwa sababu ya maarifa. Kwa hiyo popote wanapopita, maarifa ya kimungu yawe yanawathibitisha na kuwajenga na kuwafunua kwamba hawa japokuwa wapo duniani, japokuwa wanaishi katika ulimwengu huu, lakini si wa ulimwengu huu, hawafuatishi namna ya ulimwengu huu. Hawa watu wametengwa kwa kazi nzuri hapo mbeleni ya Mungu kujitukuza ndani yao. Sema amen. Angalia sifa nyingine, wenye kufahamu elimu, waliojipambanua, wajuzi wa vitu vingi, wana elimu ya duniani na wana elimu ya kimungu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Yaani hekima na uwezo wao usababishe wao kuweza kusimama mbele ya mtawala ama utawala, waweze kusimama mbele ya utisho wa ulimwengu huu. Maana yake ni nini? Ulimwengu huu pia una falsafa zake. Sasa ili mwanadamu aweze kustawi katika ulimwengu huu ama kupeleka mambo yake kuyaendesha, ni lazima ajue falsafa ya ulimwengu huu, jinsi mambo yanavyoenda, namna bora ya kufanya ili afyonze na anyonye Ayavute, ayapokee yale yanayotoka kwenye ulimwengu huu, lakini pia kwa falsafa yake ya kiungu, falsafa yake ya wokovu, yani neno la Mungu likiwa ndani yake, mwanadamu huyu anakuwa na silaha juu ya silaha, anakuwa na elimu inayopita elimu zote, ambayo inakusanya uwezo wote na miliki zote. Akija kusimama mbele ya mtawala, ukisimama wewe kama mtoto wa Mungu mbele ya mtawala ukiwa umejivika sifa hizi tulizozisoma kwenye Danieli 1, hizi sifa za mstari wa 4, wewe ukisimama mbele ya ufalme ama utawala wowote wa hapa duniani, hakuna kitu ambacho hakitakuitikia, kwa sababu utakuwa na ile funguo. Sema funguo. Utakuwa na ufunguo, ile hekima ya kimungu, ule uwerevu, ule utulivu wa nafsi yako, ule ujuzi wa hekima ulionao, ule uzuri wa uso, muonekano wako mzuri, na ule kutokuwa na mawaa, kule kutokujitafutia mambo yako mwenyewe kutakutofautisha. Hivyo kusimama kwako hapa kuta unlock yale maloki yale yataachia, kwa sababu utakuwa umebeba elimu inayozidi elimu zote ambayo ni maarifa ya kimungu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Maarifa hayo tunayahitaji sana kuweza kutuendesha na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa hayo sasa yatakuwekea uzio, ukingo, yatakuwekea utiisho. Kuna kitu kinaitwa utiisho. Baada ya kuwa umepata access ya lugha, tulisema pale mwanzo, lugha imefungua dunia yako kwamba una uwezo wa kustawi kwa sababu unawasiliana na wenzako, unawasiliana na mazingira, unawasiliana kutoka point A kwenda point B. Mambo yote unayoyafanya yameshatengeneza mazingira mazuri. Sasa katika safari ya kutengeneza hayo mazingira mazuri, kuna kitu utavikwa wewe kama mtoto wa Mungu kwa sababu ya maisha yako matakatifu, kwa sababu ya neno la Mungu ndani yako. Kitu hicho kinaitwa utiisho. Sema utiisho. Utiisho. Utakuwa unatisha, utatiisha mamlaka zingine ambazo zipo kwenye ulimwengu huu katika namna zote. Sema amen. Mfano mzuri ni ile Marko 11 mstari wa 12, Yesu akiulaani ule mti. Hebu tuende tusome ili uone nguvu ya utiisho, mamlaka yaliyopo kwenye utiisho. Marko ile 11 mstari wa 12, kwa haraka. Story hiyo ni ndefu, lakini twende ule mstari wa 12 uone kilichotokea. Anasema ule wa 12, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Huyo ni Yesu, aliona njaa. Yesu huyo akiwa na mamlaka aliona njaa. Mstari wa 13, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Yaani maana yake ule mti haukuwa na kosa, kwa sababu hayakuwa majira ya mti ule kuwa na matunda. Lakini kwenye mtazamo wa Yesu, kwa sababu ya ule utiisho alionao, hakuona kama mti huu ulikuwa na sifa ya kuitwa mti wa matunda afu hauna matunda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 14. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Unaona mamlaka hiyo? Huo ni utiisho. Na ukiendelea kusoma huko mbele baadaye, wakati wanarudi walikuta ule mti umekauka kabisa. Utiisho. Utiisho ni kukuwekea wigo wewe wa ulinzi na wepesi wa mambo yako kutendeka, wepesi wa uendeshaji wa mipango ambayo umewekewa na Mungu ama ambayo imewekwa mbele yako kuitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mipango hiyo inaenda usambamba na lugha ambayo tumeiona pale mwanzo, kwamba kuna lugha kwenye hii dunia, kuna lugha juu ya kila kitu unachokiona kimeumbwa kwenye dunia yetu hii. Kila unachokiona hapa kina lugha yake. Miti ina namna yake, ambayo inatafsiriwa kama lugha. Mimea yote unayoona ina namna yake. Bahari ina lugha yake, ina vitu inavifanya ambayo wewe kama mtu wa mambo ya kiroho, mtu wa rohoni, ni lazima pia ujue namna ya kuwasiliana, namna ya kuwasiliana ili kujiimarishia utiisho. Utiisho ni mazingira kukuitikia wewe kwa wepesi. Sema haleluya. Tunatamani kila mara, tumekuwa na maombi mengi, tunamwambia Bwana, tunakamata anga, tunakamata bahari, tunakamata ardhi, tunakamata yule mfalme wa anga, tunakamata neno la siku, tunajiambatanisha. Tumekuwa tukitamka maneno hayo mara nyingi, lakini hapa tunabanwa kwenda kwenye hatua ya ndani zaidi kimbinu. Hii ni misingi ya mifumo ya kimbinu ambayo ukiijua na ukaitumia, kukaa kwako ndani ya wokovu hapa duniani kutakuwa na maana sana, kwa sababu hakuna kilicho chako utakachokikosa katika jina la Yesu. Sema amen. Hakuna utakachokikosa. Kwa hiyo kuna lugha kwenye kila kitu, inategemea unahitaji nini kwa wakati gani. Sema amen. Unapokuwa na uhitaji, unapokuwa na malengo ya kufika mahali fulani, una shida ya usafiri, una shida ya kufika mahali fulani, ule uhitaji wako sasa unapaswa kuunganisha na utiisho, usambamba wa utiisho wa mafuta ya utukufu wa Mungu uliokaa juu yako, yani uwepo wake unapokuwa ndani yako na juu yako, wewe una mambo yako yanafanyika kwa wepesi, tofauti na wale watu ambao wako nje ya agano la kimungu. Sasa kama watoto wa Mungu, mara nyingi tumejisahau, hatukumbuki misingi hii, hatujui kwamba kuna means, kuna namna ya kufanya kuoperate, kusababisha anga likuitikie, kusababisha bahari ikuitikie, kusababisha ardhi ikuitikie yale maombi yako, kusababisha hapa sphere hii ya katikati iitikie maombi yako, kusababisha elimu uliyoisoma, elimu nayo ina lugha yake, kusababisha elimu, yani ujuzi ulionao uitikie, utoe mbaraka, utoe maana halisi ya kwa nini wewe uko hivyo ulivyo na ni tofauti na watu wengine. Sema amen. Yaani leo weka hasira, sema nitapambana, nitashikilia asili ya lugha yangu, nitaelewa tafasiri zake na nitasimama kuitumia lugha hii kwa utiisho wa kiungu, ili kila nitakachokiamrisha kiniitikie katika jina la Yesu. Kama umeamini imekuwa ya kwako. Na kanuni ya lugha ni lazima ijipambanue, ijielezee, ieleweke. Lugha lazima ijifundue, ieleweke. Tukisikia tuelewe una maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa sababu kama ukikosea, kusipokuwa na muunganiko mzuri kati ya tafasiri ani maana ya hilo neno na uelewa wa unayemwambia hilo neno, kunatokea mkanganyiko. Mkanganyiko unaweza kusababisha mambo yakawa magumu. Kwa hiyo lugha yako na lugha ya uhitaji lazima utakapoitumia hakikisha ifunguke, ieleweke, ijipambanue kweli kweli. Sema amen. Angalia na kila mara jihimize katika kupambana kufungua uwezo wa kujielezea, nguvu ya kujipambanua. Isimamie sana hiyo kwenye maisha yako ya wokovu, kwenye safari yako ya imani, nguvu ya kujipambanua, the sense of expression. Na kila unachokiexpress hakikisha unamfunua yule Bwana Mungu aliye ndani yako, kwa sababu tuko hivi kwa ajili ya kumdhihirisha Kristo, kwa ajili ya kufunua wokovu ulio ndani yetu, kwa ajili ya kulifunua nguvu ya jina la Yesu, kwa ajili ya kupeperusha bendera ya ushindi Tumefanywa hivi ili tuwe kielelezo na wengine wakitutazama waelewe, waone ule ufalme wa Mungu ndani ya maisha yetu. Sema amen. Kama hujafika kiwango hicho, bado kuna kazi unatakiwa kufanya. Na hiyo kazi inaitwa, lazima uelewe nguvu ya mfumo wa kiutendaji wa kimungu. Lazima uelewe nguvu ya mfumo wa kiutendaji wa Mungu. Kwa sababu kila unachokiona mahali hapa duniani kinafanya kazi ama kinaendeshwa chini ya uangalizi ama usimamizi wa mwongozo. Unapotamka, ile nguvu ya tamko lako inakwenda kwenye ulimwengu wa roho kwa kasi isiyo ya kawaida. Ndio maana huwa tunahimizwa sana tujifunze kuomba katika neno la Mungu, tuombe katika imani. Yaani uombe ukiwa na uelewa wa elimu ya Mungu, utumie maneno sawasawa yanayotiisha kwenye ulimwengu wa roho. Tumeangalia pale mwanzo aina mbili za lugha. Unaenda kwenye upande wa lugha ya Mungu mwenyewe, ya lugha ya rohoni, ya lugha ya utukufu wa Mungu, ya lugha ya uwepo wa Mungu. Yaani pale alipo na wewe unajipeleka kwa haraka, kwa spidi ya neno lake ambalo umelisoma ukalikubali, basi unakwenda kwa haraka, kwa kasi, ili kusogea ukasogelea muujiza wako. Sema amen. Unaombaje? Pengine maombi hayajibiwi, hatujakaa kwenye msingi na mfumo na kanuni za kimungu. Kwa hiyo kunakuwa na zuio, kwa sababu wewe mwenyewe hujaweza kuelewa unaomba kitu gani. Ulimwengu wa roho unaenda kwa kanuni. Kuna mifumo ya jinsi ya kuoperate, ya namna ya kufunction katika ulimwengu wa roho. Kama huna hiyo, kuna vitu utavimisi. Sema Mungu unisaidie. Na kweli Mungu atusaidie. Kila kitu kinafanywa kwenye divine order. Ndio maana ukiangalia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kila kitu kilikuwa kwenye order kama kilivyopaswa kupanga, kikisubiri nguvu ya tamko. Nguvu ya tamko. Ndio maana nasisitiza sana hata jioni ya leo, boresha, noa hiyo sauti yako. Hebu noa makali ya hiyo sauti yako katika ulimwengu wa roho. Siongelei kupiga kelele, ninasema noa, shawishi, sugua kama watu wanavyosukuta ule upanga wa kupambana. Noa makali ya neno la Mungu ndani yako. Hebu noa hayo makali ya huo upanga wako, ili kila utakachokinena kwenye ulimwengu wa roho kiwe ni ufunguo, kisababishe mabadiliko katika jina la Yesu. Ukiamini, ukatii maelekezo na maagizo ya kimungu, upanga wako utakuwa mkali wakati wote. Maneno yako yatachoma, maneno yako yatakuwa na utiisho. Haiwezekani wewe unafanya ibada hapa, alafu shetani naye na mapepo yake amekaa upande wa pili hapa, hata hakuna reaction yoyote. Haiwezekani unaomba Mungu wa kweli, alafu ukilala wachawi wakubebe kwenye ungo wao. Haiwezekani. Ina maana kuna shida somewhere. Haukukaa vizuri, haukuingia kwenye lugha ya ulimwengu wa roho, haukuingia lugha ya Mungu, haukuingia kwenye lugha ya roho. Ndio maana ulimwengu wa giza umekuja wakakupitia, kwa sababu hauna maficho ya kimungu. Ulikuwa wazi, ilikuwa ni rahisi kwa nafsi yako kutekwa, ikaibwa kwa ushawishi wa vitu vya kidunia na ama vitu vya giza vikapata nguvu juu yako. Hebu sema, ninakataa kila ushawishi wa giza. Sema hivi, ninakataa kila ushawishi wa giza. Ninapingana, ninapinga kila ushawishi wa giza na uharibifu wa shetani kwenye maisha yangu, kwenye fikra zangu. Nakataa na ninapingana nayo katika jina la Yesu. Mimi ni wa Roho Mtakatifu. Mimi nina lugha ya mbinguni na sio lugha ya dunia hii. Mimi ni wa lugha ya Yesu Kristo katika maisha yangu. Kama ulivyonena ndivyo ambavyo inakuwa. Hakuna surprise. Maandalizi na uamuzi Unaufanya wewe. Sema amen. Ukishajua namna ya kufunction, utakuwa unatoa order, kwa sababu dunia inasubiri order. Umeona hapa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, dunia ilikuwa ukiwa, Roho alikuwa ametanda juu ya maji, anasubiri the law of order, ambayo ni kutoa tamko. Yaani kama ambavyo baraka zako, majibu ya maombi yako tayari yapo. Sema yapo. Yapo. Yanachokisubiri, yani yale majibu, pozi yalilokaa yale majibu ni kama tulichosoma huu mstari wa pili kwenye Mwanzo. Yametulia, yanasubiri wewe ambaye ni mmiliki utoe amri, uite, uite, utiishe, uamrishe, ukae kwenye position ya barabara ya majibu ya kimungu kuoperate kwenye maisha yako. Sasa kama hujakaa kwenye hiyo position haiwezekani. Ndio yatatulia kama hiyo mstari wa pili tuliona hapo. Ndio unakuta unahangaika, unateseka, unaishi kama mtu ambaye ameishiwa, unaishi kama mtu ambaye ametindikiwa, unaishi kama mtu ambaye amefungwa kwenye fungamano la mateso ya giza la Ibilisi kwa kutokujua. Alafu kwa picha ya upande wa pili, majibu yako yako pale, yametulia juu ya uso wa maji. Majibu yako yametulia juu ya anga. Majibu yako yametulia juu ya ardhi na chini ya ardhi, under the surface. Maana mwanadamu amepandwa hapa kumiliki na kutawala. Ndio maana anasema juu ya uso wa maji. Yaani vilivyo kwenye maji ni vya kwako, vilivyo ndani ya bahari chini ni vya kwako, vinasubiri maneno ya kinywa chako na mawazo yako kifikra, kimtazamo wa kimungu, ili kuamrisha kilicho chako kikufikie. Nani anatamani baraka? Yes, hata mimi natamani sana baraka. Natamani sana nibarikiwe. Natamani sana mwaka huu nibadilike, nisiwe kama wakati mwingine. Na kila siku namuomba Mungu, naambia nifundishe kila itwapo leo, nijue namna nzuri ya kutumia lugha. Nimejua siri ya lugha. Natamani nijue lugha yako. Natamani nijue lugha yako, kwa sababu nikiwasiliana na wewe Mungu vizuri, nikijua namna ya kuoperate na wewe vizuri, kila nikitamka ile nia ya dhati itakuwa inakusogeza. Kila nikifunika macho yangu nikisema nitafakari mambo ya kimungu, haraka ninavuta uwepo wako Mungu. Na ndivyo inavyopaswa waamini tuwe, kila tukikusanyika. Hivi unafikiri nini kinatokea? Ama kilifanya aseme wawili ama watatu wakusanyikapo kwa ajili ya jina langu, kama kusudi la mkutaniko wetu sisi tulioko hapa, na idadi yetu inaruhusu kusema mstari huu, idadi yetu inaruhusu kudai ahadi hii aliyoisema kwamba wawili ama watatu, kwa sababu tulioko hapa tu ndani ya kanisa sasa hivi tunazidi wawili ama watatu, hivyo tunakidhi vigezo na masharti vya ku unlock the grace of God's presence, ya kufungua neema ya uwepo wa Mungu iwe mahali hapa. Hebu mvute Mungu mahali hapa kwa nia ya dhati ya ibada. Ndicho anachokitaka, ndio lugha yake, ibada, unyenyekevu, roho moyo uliopondeka, roho iliyo radhi kumtumaini Mungu na imemwishia kikamilifu. Kama hujafika level hiyo, kuna kitu kinakuwa unakikosa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitamani kabisa Mkristo aishi alafu anaona baraka zake zimetulia juu ya uso wa bahari, yaani zinamsubiri hivi, tena zimekaa sura ya huruma kabisa. Kwa jamani, yaani mtu tangu amezaliwa mpaka leo ana miaka 30, ana miaka 50, ana miaka 70. Mimi nilitengenezwa ili nimtumikie huyu mtu, lakini baraka zimetulia kwenye juu ya uso wa bahari, zinangoja neno. Amua leo sasa, sema ninaamua. Tamka, amrisha, anza kutamka na iwe nuru. Command, anza kutosha ile giza. Unayo mamlaka. Mamlaka hiyo inatembea kwa nguvu ya uisho, kwa nguvu na patano ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo lina unlock, linachomoa.
Miminika, anza kuita baraka zako, anza kutaja baraka zilizokaa juu ya uso wa bahari, anza kuachia ewe bahari, na utume upepo, ewe upepo, uamke upepo, upulize kwenye bahari hiyo, ili kilicho changu kipae juu. Unapokuwa unaomba, ona hayo. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe kwa namna ya kawaida. Yaani fungua ufahamu wako wa rohoni kwa jinsi ya rohoni, kuamrisha mambo ya rohoni. Usipofika kiwango hicho, kuna vitu utakuwa unavikosa. Kuna vitu vitabaki kwenye magereza yasiyo na makomeo, yaani vinasubiri wewe useme, hausemi. Na ulimwengu una operate kwa kanuni. Tumeona hapo, tumeona kwenye kitabu cha Danieli wanatafutwa watu wenye sifa za kuweza kusimama mbele ya mfalme, na hata katika ulimwengu huu wanatafutwa watu wenye sifa ya kuwa na mafunguo ya mamlaka ya kiuendeshaji ili waweze kusurvive hapa duniani, kwa sababu kama hauna funguo za mamlaka ya kiuendeshaji hapa duniani, hata kilichokuwa chako huwezi kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uelewa mpya uingie ndani yako, ujue nafasi yako, lakini pia ujue asili ya mamlaka ulionayo inataka ufanye nini na useme kitu gani kwa wakati upi. Ujue unapokumbana na majaribu ya hapa na pale, utaliitia jina la Bwana kwa jinsi gani ili kuweza kuleta solution, suluhu ya tatizo linalokukabili. Huo ndio msingi, hiyo ndio kanuni, na huo ndio uelewa, ndio uerevu wanaosema kwenye Danieli hii 1 mstari wa 4. Ndio uerevu unaotafutwa, ndio ujuzi wa mambo ya hekima unaosemwa kwenye mstari huu wa 4 kwenye kitabu cha Danieli. Na tumepewa hekima ambayo inapita hekima zote. Hii hapa haiko mbali. Hii ni nini? Hili ni neno la Mungu, ni Biblia. Hekima inayopita hekima zote ipo ndani humu. Ukitulia kwa utulivu vizuri, ukasoma neno na kuelewa. Unajua sababu ya kulisoma hili neno ni ili ujielewe wewe namna ya kutembea vizuri. Yaani badilisha mtazamo. Usiseme mimi nasoma tu. Sababu ndio tunaambiwaga mtumishi huwa anasema tusome. Soma Biblia ili uweze kujua na kuelewa umekaa nafasi gani, lakini pia uende vipi, uendeshe vipi mamlaka ya hiyo nafasi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza, ili ujue una mamlaka ipi, yaani kujua wewe ni nani, identity. Ujue identity, lakini pia kwa kusoma neno la Mungu, mafunuo na maarifa yake yatakufunulia hatima yako, purpose, yaani ile kusudi la uhai wako. Ukishalijua kuna safari ya katikati kati ya chanzo na hatima, inaitwa msimu wa mchakato. Utaanza kuenendwa kwa maarifa ya kimungu yanakusafirisha kila itwapo leo ili uweze kufikia hatima ya maisha yako. Sema amen. Ukilitimiza ile kusudi, wewe umemaliza. Na kusudi siku zote huwa ni kubwa, kwa sababu kusudi ni kitu endelevu. Kusudi huwa lina pumzi ya uhai. Kusudi ni a living being, ni kiumbe. Kusudi ni kitu kinachogusika, kinachofikirika, na unapokitimiza lile kusudi huwa linabaki, linaendelea. Ndio maana ujiangalie sana na ujichunguze sana, uwepo wako hapa duniani unafungua kitu gani? Sababu ukikaa vibaya tu utajikuta unatengeneza makusudi ambayo si ya kimungu. Kataa, sema ninakataa. Sema ninakataa. Lakini pia hilo neno ukilijua inakukumbusha kwamba unauona uongo wa shetani ibilisi, uovu, ulaghai, udanganyifu. Unaposoma neno unagundua, aha, kumbe shetani anajidai hivi, wala hakuna ambacho amekiumba. Shetani hana alichokiumba. Kila kitu kimeumbwa na Mungu. Ndio maana ukisoma ile Yohana sura ya kwanza Mstari wa kwanza John anaanza kusema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Unasikia hilo kitu? Hapo mwanzo, in the beginning was the word. Hapo mwanzo palikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Unasikia, unaona huo mnyumbulisho? Anashuka ile mistari, anafunua nguvu ya neno na uwepo wake, anavuta uwepo wa neno kama Yesu, kama Mungu mwenyewe asiye na mwanzo wala mwisho. Na Yohana anachofanya, Yohana ameenda mbele zaidi, amefunua mwanzo zaidi ya kitabu cha Mwanzo, kwa sababu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini angalia Yohana anaposema, Yohana anaingia deep zaidi, anatupeleka kwenye huo mwanzo, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Umeona tofauti? Kitabu cha Mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini Yohana anakwenda nyuma zaidi, anafunua nguvu ya neno. Hapo mwanzo kulikuwapo neno. Anaonyesha nafasi ya uwepo wa Mungu kabla ya ulimwengu huu kuwepo. Ndicho anachomaanisha. Kama ambavyo Mungu mwenyewe na neno lake wanafunua nafasi yako wewe mtoto wa Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu huu. Heshima na hadhi yako kama mtoto wa Mungu ni ya juu, ni renki ya juu, kwa sababu Kristo Yesu ameshalipa ile gharama. Ndio maana sasa tumepewa hadhi ya kurithi kama watoto wa kifalme, ukoo wa kifalme, ukoo wa makuhani. Sisi tunarithi pamoja na Kristo. Maana yake ni kwamba pale alipo Yesu Kristo ndipo na sisi tuwepo. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. What a rank. Pale alipo na sisi ndipo tuwepo. Ukijiona hivyo basi badilika. Bwana Yesu asifiwe. Amua kubadilika kwa dhati kuanzia leo. Ukiwa unagundua, jua sifa zako, jua tabia zako kama mtoto wa Mungu, jua mwenendo, jua kusudi la uwepo wako hapa duniani ni kitu gani kinasukuma pumzi ya uhai wako. Usifikiri ni asili tu. Nenda mahospitalini ukaone watu wanateseka. Nenda vyumba vya kuhifadhia miili ya watu waliokufa, wamejaa watu, na sio kwamba wamekosa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kutambua na ugundue cha muhimu kwamba uovu wa shetani siku zote umefunuliwa hivi, uko wazi, na hasa hapa ulimwenguni unakutafuta wewe. Kama alivyosema Yohana 10:10, mwivi haji ila achinje, aharibu, auwe. Ni mwizi tu. Lakini nuru ya Kristo Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ule utele ni endurance, mwendelezo, consistency. Ule utele ni kwamba hakuna mwisho. Ukishaingia kwenye neema ya utukufu wa Mungu kwa zao la mwanawe Yesu Kristo, wewe umetengwa na giza hili ambalo tumeliona kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa pili. Hili giza wewe halikuhusu, kwa sababu vitu vyako vimeshaamrishwa. Hebu sema ninaamuru. Sema ninaamuru vilivyo juu ya bahari vianze kuniitikia. Ninaamuru vilivyo juu ya anga ambavyo ni vya kwangu viniitikie sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru vilivyopo ardhini ambavyo ni vya kwangu viniitikie katika jina la Yesu. Hem, zungumza, tumia dakika moja, anza kuamrisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuja kwa kanuni ya muito, kanuni ya msingi wa namna ya tamko, kanuni ya matamko, kanuni ya kunuia, kanuni ya kuamrisha, kanuni ya kuita, kanuni ya kutiisha. Ninakuja kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuja kwa jina la Yesu Kristo. Msukumo wangu ni jina la Yesu lipate kuinuliwa juu sana, juu ya falme zote, juu ya enzi zote, juu ya usultani wote, juu ya milki zote, juu ya watawala wote. Lengo langu ni mnara wa Yesu Kristo na bendera yake ipepee kwenye maisha yangu, kwenye utu wangu, kwenye kiroho changu, kwenye imani Bendera ya Yesu ijifunue waziwazi. Bendera haijifichi, bendera inapepea, inakaa juu, nuru inaonekana kwenye paji la uso. Nipigwe chapa zake Kristo, nimdhihirishe Kristo kwenye maisha yangu, nimdhihirishe Yesu katika jina la Yesu. Na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Iwe hivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo tumia nafasi yako vizuri kama mtoto wa Mungu. Jua namna ulimwengu unavyo operate, na hasa ulimwengu wa roho, na ujiweke uwe tayari. Kuanzia sasa badilisha namna unavyoomba, fanya matayarisho, uwe na maandalizi, mfumo wa kujiandaa, the system of preparation. Uwe na msingi ambao utapita umejaa kanuni za kuingia maongeo ya enzi ya kimungu, ya kuyaingia maongeo ya enzi ya kimungu, na sio kitu kingine. Kila kitu kinaenda kwa kanuni. Usivamie tu kama unavamia ofisi ya watu. Unapokwenda mbele za Mungu, ingia ukiwa unatambua kwamba kila kanuni lazima iwe well observed. Utumie principles ambazo ni za kimungu kuingia katika ulimwengu wa roho. Ukiingia katika principle, kanuni za kimungu, inakuwa rahisi kuamrisha roho ama hali ya utiisho kukuzunguka wewe kama mtoto wa Mungu. Unakuwa na utiisho, mamlaka ya utukufu wa Mungu kukuwekea ulinzi na juu ya giza la uharibifu. Kwa hiyo ulimwengu wa giza wakikuona wewe unakuwa unang'aa, una utiisho, na watakuwa tayari kuachilia chochote unachokiamuru. Na kwa kuwa vya kwako vimeshaamliwa, viko juu ya uso wa bahari, viko juu ya anga, viko chini ya ardhi, vinakusubiri utamke. Ni nguvu ya neno lako moja tu itaamsha hatima yote ya maisha yako. Hebu ona siri hii ilivyo nzuri. Nguvu ya tamko lako moja. Nguvu ya tamko lako moja. Ndivyo dunia inavyo operate. Pata ambapo wamevipata, ukasema wachawi hawa wezi ama nini. Nenda kakae chini. Msisahau kuna kitu kinaitwa rules of relevance. Wamepitia principles walizozipitia kwenye ulimwengu wa roho, wakacommand, wakaamrisha. Na wachawi wanafanya zaidi yetu sisi. Watu walowezi wanafanya haya ninayoyafundisha zaidi kuliko sisi. Ni mara ngapi umekaa ukaanza kuzungumza na kesho yako, ukaizungumzisha kesho yako? Nani amefanya hapa? Unazungumzisha kesho yako. Wengi watu ukienda unakumbuka jana. Jana haitakusaidia. Jana haitakusaidia. Wewe uko hapa leo. Zungumzia kesho. Iite hiyo kesho. Itamkie hiyo kesho mema ya kimungu. Unapoitamkia ndio kanuni za namna hapa ulimwenguni zinavyoenda. Ardhi itashtushwa kwa kishindo, itaachilia vilivyokuwa vya kwako. Mnanielewa ninachokisema? Unapozungumzia, unapoita ile kesho, hatima unaiita, unaivuta, unaizungushia ulinzi, wigo wa ulinzi wa kimungu. The more unapofanya hivyo, unapoendelea kuweka huo ulinzi, ile kesho inatundwa. Lakini pia ule utisho wa kimungu unafika kwenye ile hatima, inafunuka, inakuwa wazi, inaonekana. Na kwa sababu wewe nyota yako imeng'aa na hatima yako imeng'aa, ni kama sumaku zinavutana na chuma. Kimoja kinavutwa kwa haraka, kinavutwa kwa kasi. Kwa hiyo itakuwa kama sumaku na chuma, yani hatima inaanza kukung'ang'ania. Utang'ang'aniwa na hatima, bado hujaelewa, lakini itakung'ang'ania. Unapita huku, baraka za Mungu zinakutafuta tu. Umelala usiku, baraka zinakufuata kama sumaku na chuma, ama kitu chenye asili ya chuma. Ikisogea tu unavutwa, unapelekwa. Wewe ni sumaku. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na mtazamo huo. Upo hapa kuvuta mema ya Mungu yatokea hapa duniani. Tiisha ulimwengu kwa nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Tiisha ulimwengu ukuitikie, utende yale ambayo wewe unayatamka kwa neno lako moja. Mamlaka uliopewa hujajipa, umepewa jina la Yesu kama ufunguo. Umepewa lugha, tena ziko mbili. Lugha ya kwanza ni ya ufahamu wa kawaida, una uwezo wa kuzungumza, kuamrisha. Lugha ya pili ni ya kupambanua mambo ya rohoni.
Ni lugha ya kupambanua mambo ya rohoni, nayo pia unayo. Kwa hiyo umevaa silaha zote, unakidhi vigezo vya kupokea ambacho ni cha kwako. Sema amen. Unajua watu wanajisahau, uko hivyo ulivyo, na ile sura, mfano, muonekano wa kimungu ikikaa vizuri ndani yako, kusudi la ile sura na mfano wa Mungu ni utawale. Utawala ni kuwa na majawabu, ni kuwa mstari wa mbele, kuonyesha njia, kuwa mfano wa kuigwa, kutoa direction pale ambapo watu hawajui mwelekeo. Wewe kama mtoto wa Mungu unasimama unasema, okay, twende hivi, twende kulia. Watu wote amesema twende kulia, wanakwenda kulia. Ikifika mkwamo unasema haya, kata kushoto, twende kushoto, unakata kushoto, tunanyoosha. Ikifika unasema haya, tusimame hapa, tupate siku mbili, tutulie hapa, tupige maombi, tuseme hivi, tamka hivi, fanya kazi. Ndio mafunuo ya kimungu. Unakanyaga ardhi, unasema hii ardhi kama vile chini kuna vitu vimewekwa, basi tunaomba na kuamrisha chochote cha thamani kilicho kwenye chini ya ardhi hii kuanzia sasa, wewe ardhi, ninazungumza na wewe kuanzia sasa, wewe kitu cha thamani, haya anza kuonekana sasa hivi. Mimi ambaye ninamiliki mahali hapa, mguu wangu umepakanyaga. Kuanzia sasa unazungumza na ardhi, iitishie, unaitiisha iitikie ule mwito wako. Mara ngapi tunafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubadilike namna ambavyo tunaomba. Tuanze kudai vitu vya mambo ya juu. Kwa sababu tumeambiwa yatafakarini mambo ya juu. Tunayatafakari kwa jinsi gani? Kama utawala wa kidunia huu wa Nebukadneza, kina Daniel wanaandaliwa kwa msimu, kwa CV ya kutisha kiasi hicho, ili waje wasimame mbele ya mfalme. Tena huyo mfalme sio eti mfalme aliyeokoka, sio mfalme Mungu wa miungu, waje wasimame kwenye utawala wa ulimwengu huu. Maandalizi yote watu walio safi, werevu, wajuzi wa hekima, sijui ni vijana wasio na mawaa. Ule mstari wa 4 Danieli 1 tumesoma pale. Wamechongwa wale jamaa, wamesafishwa na baadaye wakafungiwa kuwekwa mahali kwa miaka 3 ili lugha yao ibadilike, ili muonekano wao ubadilike. Wakapewa na diet, chakula kingine, wakapewa mafundisho, wapigwe doctrine ili wafananie mazingira, ili siku wakisimama waende mbele ya mfalme wawe wana lugha ya kuweza kuwasiliana na mfalme. Kama ulimwengu huu wa kawaida unafanya hivyo, je, ni mara ngapi ulimwengu wa Mungu aliye juu? Hebu tuulizane hapa, naomba unitazame. Kama dunia hii ina kanuni za kufanya, ukitaka kumfikia mfalme kuna maandalizi unafanyiwa, kuna namna utaambiwa ukifika sema hivi, sema vile, tembea namna hii, usijifutefute kila saa. Kuna AC unajifutafuta nini? Unaanza kupewa utaratibu. Kama hapa tunaandaliwa kwa namna hii, je, ni mara ngapi mbele ya Mungu? Sio kama mnanielewa ninachokisema. Matayarisho ni muhimu, matayarisho ya ibada. Usivamie ibada, usivamie uwepo wa Mungu, utapigwa. Jiandae, njoo ukiwa na matayarisho, unaingia nyuani mwake ukiwa umebeba shukurani, umebeba sifa za Mungu, unamtukuza kwa matendo yake makuu, unazungumza lugha ya mbinguni, unazungumza creation, uumbaji. Ukishatamka huo tayari umeingia kwenye level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tubadilishe kama watoto wa Mungu kuanzia sasa, tuseme maneno mapya, tuseme lugha mpya, tuseme mwenendo mpya, tuseme imani kwa upya, tuimbe kwa namna upya, tufikiri kwa namna upya, tujipambanue kwa misingi ya tofauti. Twende zaidi ya hii miaka 3 walioandaliwa kina Danieli. Sisi tumeandaliwa, maandalizi yamefanywa na Yesu Kristo mwenyewe, na kazi yetu sisi ni kujifunza neno lake kwa uendelevu. Ni mwendelezo, kwa sababu kila unaposoma neno lake maarifa yake yanamiminika ndani yako, yanatiririka. Kwa hiyo kila siku kama ambavyo wanasema yeye ni nuru, ni jua la haki, ni nyota ya asubuhi.
Na wewe kila siku tiririsha neno la Mungu. Ile hekima, maarifa ya neno la Mungu yanathibitika kama zao la kile ambacho tayari umekisoma na ukakielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Chagua. Hili somo litaendelea. Kwa leo tutaishia hapa. Lakini nilitaka tuelewe juu ya hizi kanuni muhimu za jinsi ya kuoperate na kufunction katika ulimwengu huu. Ukizijua hizi, ulimwengu huu wa kawaida haukuwezi, lakini pia hata ulimwengu wa roho hautakuweza, kwa sababu umefanya matayarisho. Matayarisho ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya muamini. Preparation, matayarisho kabla ya ibada, matayarisho katikati ya ibada, matayarisho kabla hujamaliza ibada. Yaani hata unapojiandaa kumaliza ibada, matayarisho yanaingia. Jiandae kumaliza ibada hii. Bwana alibariki neno lake katika jioni hii ya leo. Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa kuzungumza nasi jioni ya leo na usiku huu. Tumesikia neno lako kwa namna ya kipekee. Umetukumbusha juu ya siri na namna ulimwengu huu unavyoenenda. Umetukumbusha jinsi ya sisi kukaa na kusimama katika mfundisho na kanuni ili tuweze kuenenda katika ulimwengu huu. Tunashukuru Bwana, tumejikumbusha, tumeelewa namna ya kusimama, na sasa tunasimama. Nasimama kipekee, nasimama kipekee, nasimama, nashika zamu yangu, nashika zamu yangu, nasimamia haki yangu, nasimamia msingi wa agano kati ya mimi na wewe, nasimamia msingi wa agano la kibali kati ya mimi na wewe. Sisimami kwa uzoefu, nasimama kwa msingi wa mafunuo, yani revelation ya uwepo wako. Sisimami kwa sababu mwingine amesimama, ninasimama baada ya kujua, nimegundua siri ni kukaa mahali pako. Nasimama ili nipige mwendo, ninasimama ili nimiliki haki yangu, ninasimama ili niteke kwa nguvu, maana ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Kumbe hata haki zangu zinatekwa kwa nguvu. Nimejua adui ameiba, adui amezuia, lakini leo ninateka kwa nguvu, ninateka kwa nguvu katika jina la Yesu. Ninateka kwa nguvu, nachukua milki yangu, ninateka kwa nguvu, ninaamrisha vilivyotanda juu ya bahari, vilivyotanda juu ya bahari. Haya, katika jina la Yesu ninatuma upepo katika vyote vilivyosimama na kutanda juu ya uso wa bahari. Anza kuitikia, anza kuitikia, anza kuitikia, anza kuitikia, anza kuitikia. Ewe bahari, achilia! Ewe bahari, achilia vilivyo vyangu. Nazungumza na wewe bahari, achilia vilivyo vyangu. Kuanzia sasa na miliki vilivyo vyangu vilivyokaa juu ya uso wa bahari, vilivyokaa chini ya vilindi vya bahari, kwa maana vyote viko vimetiishwa chini yangu. Hivyo ninaamsha nguvu ya utiisho, nguvu ya utiisho, nguvu ya utiisho. Ewe bahari, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana. Achilia, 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 achilia vilivyo vya kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakwenda kiwango kingine. Bahari imesikia. Twende anga, twende kwenye anga, twende kwenye anga. Sema, ewe anga, ewe anga la maisha yangu, ewe anga la maisha yangu, ewe anga la baraka yangu, ewe anga la kibali changu, ewe anga la mpenyo wangu, na kuja mbele za uso wako. Ewe anga, na amuru kila kilicho chema Ambacho kimeshikiliwa na ili anga, kuanzia sasa kiachiliwe. Ninalituma neno kwa mamlaka ya jina la Yesu na kujia wewe anga na mkuu wa anga kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, wa majeshi, katika jina la Yesu na kujia, na ninadai kilicho changu, ninateka, ninateka, ninateka milki yangu, ninachukua, ninachukua milki yangu. Kuanzia sasa nimegundua ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na ufalme wangu mimi unatekwa kwa nguvu. Haya, ninateka. Hebu anza kuteka, anza kuteka. Sema ninateka, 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 ninateka katika jina la Yesu. Hata mnaotufuatilia kwa njia ya mtandao, aingia kwenye maombi sasa. Usitazame tu, ingia kwenye maombi, chukua milki yako, teka milki yako. Mamlaka umepewa jina la Yesu. Mamlaka umepewa ni imani. Mamlaka umepewa ni barabara ya majawabu ya msingi wa maisha yako. Tumia mamlaka hiyo katika jina la Yesu. Shusha wewe anga, shusha vilivyo vyangu, achilia vilivyo vyangu, mimina vilivyo vyangu, tiririsha milki yangu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi sio kama jana, sitembelei historia, ninakamata iliyo milki yangu kwa jina la Yesu. Iliyo milki yangu imezuiwa na anga ama mkuu wa anga ama barabara za usafirishaji wa mambo ya kianga kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Achia, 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 tiririsha katika jina la Yesu. Tuje kwenye ardhi, tuje kwenye ardhi, tumalize. Tuje kwenye ardhi. Ewe ardhi, tunazungumza na ardhi, tunazungumza na ardhi, tunazungumza na ardhi, tunazungumza na ardhi. Ewe ardhi, chochote cha thamani kilichowekwa chini humu ni cha kwangu. I take it by force. Ninamiliki kwa nguvu ya jina la Yesu. Leseni ya mamlaka yangu na utendaji wa kazi wake ni jina la Yesu Kristo ndani yangu na ndani yako. Teka kwa nguvu, teka kwa nguvu, teka kwa nguvu. Achia wewe ardhi, achia kilicho changu. Wewe ardhi, achia, achia chochote kilichofichwa, kilichofichwa na adui. Haya, anza kufichuka, anza kupanda, achilia, achilia. Haya, kizuilisho, toka, tokea, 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 anza kudhihirika katika jina la Yesu. Kila kilichofichwa, ndoto zilizozikwa, maono yaliyofukiwa, maono yaliyofukiwa kwenye ardhi, nyota zimefukiwa kwenye ardhi, miili ya watu ambao bado wako hai imefukiwa kwenye ardhi katika ulimwengu wa roho. Haya, anza kuamka, anza kuamka wewe ndoto, anza kuamka. Aliyewaza kuwa daktari awe daktari. Wewe ndoto, anza kuamka, anza kuamka. Ewe ndoto, ewe maono, anza kuamka. Aliyewaza kuwa mfanyabiashara awe mfanyabiashara. Aya, wewe ndoto, achia hivyo vyeo vya watoto wa Mungu, achia maono ya watoto wa Mungu, achia, achia, achia. Ewe ardhi, na nena na wewe katika jina la Yesu, achilia neema ya kimungu, achilia neema ya kimungu, achilia ile mbegu, achilia, achilia msingi wa watoto wa Mungu katika kumcha Mungu wao. Achilia ibada, ibada zimezikwa ardhini. Haya, tunapasua hizo ardhi. Ibada pasuka, ibada haya toka, nyanyuka ibada, nyanyuka ibada. Watoto wampende Mungu, watoto wampende Mungu, shauku ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ningekuwa wewe ningeomba zaidi ya hivi, ningekuwa wewe ningeomba zaidi ya hivi. Paza sauti, pasua hiyo ardhi, pasua. Kuna vyako vimefichwa, kuna vyako vimefukiwa. Amrisha hivyo vitu vifufuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna madaktari wamefichwa, kuna wasomi wa juu wamefichwa. Ardhi imeficha watu, imeficha maono ya watu, imeficha ndoto za watu. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, watoke, watoke hao waliofichwa, Watoke, hivyo vyeo viachiliwe. Ardhi tapika, ardhi tapika katika jina la Yesu. Tapika hicho cheo, tapika hiyo hatima ya mtoto wa Mungu. Hakuna kuficha, achia, achia. Hakuna kujificha, hakuna kupotea, hakuna kuibiwa, hakuna tena, katika jina la Yesu Kristo. Vyote viwekwe wazi, kila kitu kikae wazi. Asante Baba kwa kuwa umetenda. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Na wewe uli online ulitufuatilia, Mungu akubariki sana sana sana. Nikuambie tu kwamba Jumapili saa 3 tunakuwa hapa, saa 3 asubuhi tutakuwa hapa mpaka saa 7 ya mchana. Tafadhali make time, jiandae uje nyumbani mwa Bwana ili tujifunze vitu vingi. Kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwenye neno la Mungu ambayo ndio taa yetu. Kwa hiyo jitahidi Jumapili uwe hapa saa 3 asubuhi na neema ya Bwana ikufunike. Na wewe kama una sadaka yako, tafadhali find a way ya kutuma hiyo sadaka ili kupanda mbegu kwenye utumishi huu na kanisa letu lizidi kusonga mbele. Lakini sadaka iliyo kubwa kwako, leo umetazama hiyo TV peke yako, leo umefungua kwenye hiyo simu peke yako, share hiyo linki na kwa wengine ili nao wapate kusikia ujumbe wa habari njema. Share hiyo linki na kwa watu kwenye magrupu mengine mengine. Usikae na hiyo linki nyumbani kwako, ili watu wengi wasikie neno la Mungu, liwafungue, liwaweke huru. Mimi ninayeongea siwezi kukuweka huru, ila sauti inatumika kwa neno la Mungu ili kukufungua wewe. Kwa hiyo neno la Mungu unalihitaji ili uwekwe huru na neema ya Bwana ikutukie katika jina la Yesu Kristo. Wote tumeshabarikiwa. Kwa hiyo na wewe jitahidi Jumapili tukuone hapa nyumbani mwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana.